Kariuki, KTN News.
Now, the mystery surrounding the death of a 53-year-old former nurse at the Aga Khan Hospital in Kisumu deepens. Caroline Mwenesi died at the hospital where she had worked for about 20 years. Now, the family of the deceased is demanding a post-mortem to be done, accusing the health facility of conducting an MRI, which she was opposed to. Kelvin Ogutu with that report.
At the home of Caroline Mwenesi in Kisumu, family members are going about their business. But the family is at pains over the loss of the 53-year-old critical care nurse who had diligently worked in the ICU until 2 years ago when she got involved in an accident that made it impossible for her to continue discharging her duties at the ICU.
Mvua ilikuwa imenyesha mingi sana na driver akamdrop. Yule driver alimdrop kushuka hivi akatereza na akaumia sasa hip joint na mgongo. So amekuwa hivyo anatumia crutch, anaenda kazini, anarudi.
The sister Florence claims the deceased ran into trouble with the hospital management that was doubting her delivery.
I'm being threatened by the CEO. Ananiambia atanifuta kazi kwa sababu mimi sifanyi kazi yangu. So mimi nikamwambia wewe vumilia tu, fanya kazi. Akaniambia vile unaniona hivi, nilikuwa nafanya ICU, yes. Mimi sijakataa kazi, I love my work. Lakini kulingana na hii health yangu, nimepewa ofisi, nimepewa kompyuta na collect reports zote, then narudi tena kusambaza kwa other departments. Lakini CEO haridhiki, anaona mimi sifanyi kazi, mimi najifanya mimi ni mgonjwa.
Then we went there, tukaenda MRI room. Dr. Alikuwa anashughulikiwa na Dr. Ishwani. Yes, Dr. Ishwani mami kwanza alianza kumwambia daktari, you know my oxygen huwa inaenda chini. Na and I'm going to do MRI of which I'm not for it. Akamwambia it's okay, it's normal, I know. Akamwambia I know.
Doctors and the nurses then proceeded and put her in the MRI machine. All this time, her daughter was watching.
Kidogo naona daktari anakuja tena kwenye tulikuwa tumekaa tukiangalia venye mama anafanyiwa kwa MRI, akasema reverse. Hiyo ni reverse kumtoa. Tukaona tu mama yuko kwa machine, yani mama alikuwa amebadilika tu, yuko kitu kingine, yani hata ukiona tu amefura fura mwili, yani unashangaa ni nini? Huyu ni mtu ametoka kana kwa nyumba within 2 hours amebadilika tu hivyo.
The hospital management has refused to give any details about what transpired, only saying it was standard practice that proper investigations must first be done.
Every death that does occur, there must be a review of that death. Now, in reviewing that death, you bring in a multidisciplinary team that would go through the entire process up to that point, and out of which then reports can be given. And that is what we are looking forward to.
The family is now hoping that a post-mortem scheduled for Thursday will bring out the answers on what caused her death.
Very unfortunate. Hope they get